Ndege kubwa ya mizigo ya aina Boeing 767-300F yenye uwezo wa kubeba tani 54 za mizigo na kuruka kwa masaa 10. Hii ni moja kati ya ndege mzuri na ndege ya kisasa. Ndege aina hii ya mizigo, yani Boeing 767-300 ni ndege muhimu, ndege inatumia mafuta kidogo, ndege yenye kuwa na kelele kidogo na inaweza kuingia katika viwanja vikubwa vya duniani ambavyo vina viwango vikubwa vya noise emission. Ndege hiyo inatarajiwa kuwasili nchini Juni mwaka huu, yani kesho kutwa. Leo tarehe 1, kesho tarehe 2, kesho kutwa ndege hiyo inatarajiwa kuwasili. Ujio wa ndege hiyo kutaleta unufaa kwa wakulima na wafanya biashara wa mazao ya mboga mboga, maua, nyama, samaki, madini na kurahisisha usafirishaji wa bidhaa zinazoingizwa kutoka nje na serikali pamoja na wafanyakazi, hususan madawa. Madawa ya hospitali yataingia kwa urahisi kwa kutumia ndege hii sasa. Ndugu wanahabari, ATCL inatarajiwa kutumia ndege hiyo kuhudumia kusafirisha mizigo katika vituo vya kikanda na kimataifa kama vile Nairobi, Dubai, Mumbai, Guangzhou, Harare, Kinshasa na kadhalika. Pia ndege hiyo itakuwa inatoa huduma kwa kukodiwa na wafanya biashara mbalimbali kulingana na mahitaji yatakayojitokeza. Ya Tanzania watakuwa wanatumia, lakini akitokea fanya biashara yoyote na mzigo wake, tuko tayari kumkodisha ndege hiyo. Definitely masharti na taratibu nyingine zitafuatwa. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaendelea kuimarisha shirika letu la ndege kuhakikisha kuwa inatoa huduma shindani, ikiwa ni pamoja na kuipitia upya muundo wa umiliki wa ndege sambamba na kuipatia mtaji wa kuendesha, kuiwezesha ili iwe miongoni mwa kampuni makubwa ya ndege katika ukanda wetu wa Afrika ya Mashariki na Kati. Kutokuwepo kwa ndege za mizigo kutoka Tanzania kwenda masoko ya Ulaya kunachangia mazao yanayozalishwa Tanzania kusafirishwa kwa gharama kubwa kulinganishwa na viwanja vya ndege vya jirani. Hivyo ujio wa ndege ya mizigo ya Air Tanzania kutawezesha mazao ya kilimo, mifugo na samaki kusafirishwa kwa bei nafuu kwenda katika masoko ya nje, ambao utachochea ukuaji wa uchumi na kuhamasisha wafanyabiashara kuongeza uzalishaji kutokana na kuwa na uhakika wa usafiri wa mazao yao kwenda kwenye masoko ya kimataifa. Mapokezi ya ndege hii yatafanyika katika uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, ambao yataongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vyombo mbalimbali vya habari tunavialika na tunaamini vitarusha mubashara tukio hilo ambalo ni muhimu katika historia ya nchi yetu. Nichukue fursa hii kwanza nyinyi nyote hapo kualika kwenye shughuli hiyo muhimu. Naomba twendeni tukaandike historia ya nchi yetu. Hii itakuwa ndio ndege ya kwanza ya mizigo kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania.